Wasaa huu nichukue nafasi hii kukukaribisha rafiki yangu mahali popote uliko ulimwenguni, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Masomo haya yanapotujia kutoka makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, yani General Conference, yakitujia ndani ya nchi ya Tanzania na nchi zingine, hasa kwa nchi ya Tanzania kupitia wakurugenzi wa idara ya huduma za familia. Kwa Tanzania tunaye mchungaji David Fue kwa upande wa kaskazini, lakini kusini kule tuna mchungaji Habati Nziku. Nichukue nafasi hii kukukaribisha tupate nafasi ya kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana. Asante kwa siku ya leo, umetupatia nafasi mimi pamoja na msikilizaji wangu huyu na mtazamaji mahali popote alipo ulimwenguni, tuweze kupata baraka kutoka kwako. Katujalie tunapojifunza masomo haya, mimi pamoja na mwenzangu huyu, baada ya masomo haya tukabarikiwe na wewe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Somo la leo, dawa ya ndoa isiyovunjika. Dawa ya ndoa isiyovunjika. Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la tatu, ikiandikwa na Tuki, ukurasa ule wa 426, wanasema hivi: ndoa ni mahusiano rasmi ya mwanamume na mwanamke kuishi pamoja kama mume na mke. Hiyo ni mahusiano rasmi, si yale ya kinyemera, yale ya kuibaiba. Na tunachokizungumza hapa ni ile ndoa ambayo Mungu anaikubali. Jambo la kwanza kufahamu ni kwamba ndoa ni taasisi ambayo mwasisi wake ni Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka wa 28, Biblia inasema maneno haya: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na nani na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Anataka tuone nini? Kwamba baada ya uumbaji wa vitu vyote katika sayari hii, Mungu alianzisha taasisi ya ndoa. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hii ni baada ya kuwa amemuumba kwanza mwanamume ambaye tunamjua kwa jina la Adamu. Baadaye anapomwona kwamba yeye yuko peke yake, anamletea usingizi mzito, kisha anatwaa ubavu wake na kumfanyia mwenzake anayefanana naye. Kwa nini Mungu anamfanyia mwenzi wa kufanana naye? Na kwa nini anasema si vyema mtu huyu awe peke yake? Lengo lake alitaka tuone kwamba taasisi hii ni ya muhimu sana. Anataka kuasisi ndoa ya mahusiano ya watu wawili. Yeye alipokuwa akiasisi hili, aliasisi ya watu wenye jinsia tofauti. Kwa hiyo uanzishwaji wa ndoa zisizokuwa na utaratibu wa kimungu ziko nje ya utaratibu huu. Mungu anapoanzisha Taasisi hii anaweka jinsia tofauti, yaani mwanamume na mwanamke. Yako mambo ya muhimu ya kuelewa kuhusu ndoa. Dawa ya ndoa isiyovunjika. Leo nitazungumza masuala machache kisha tutamalizia kwa ombi. Nikukaribishe muda huu. Yako mambo mengi ambayo ndani ya ndoa yanapaswa kueleweka kwa wanandoa kabla ya kuingia kwenye ndoa na wanapokuwa kwenye ndoa. Jambo la kwanza tutapitia machache kidogo kwa sababu ya muda ni mchache, lakini tutaangalia kwa upana wake. Mungu atusaidie. Nikukaribishe rafiki yangu, tuanze na jambo la kwanza. La kwanza ni kumtafuta mwenzi. Tunapokuwa tunamtafuta mwenzi bila Mungu, kunakatisha tamaa na kunayo matokeo yasiyo mazuri. Kumtafuta mwenzi bila Mungu kunakatisha tamaa, kunayo matokeo yasiyo mazuri. Ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 27, anaposema kwamba tumfanyie mtu kwa mfano wake, maana yake kwamba Mungu mwenyewe yeye ndiye aliyesema na ndiye aliyetaka hii taasisi iwepo, kwamba mtu huyu asiwe peke yake. Nani anayetaka tu anachotaka aliyeanzisha ni Mungu. Kwa hiyo alipoumba au alipoasisi alitaka tuwe na mahusiano na yeye kwanza, ndipo mahusiano kati yetu na wanadamu yaweze kuimarika zaidi au yaboreshwe zaidi. Ndoa yoyote isiyokuwa na muunganiko na Mungu, hiyo inakuwa imepungukiwa. Na kuanzisha mahusiano yoyote bila Mungu, panakuwa na mgogoro mzito huko mbeleni, sio kwa wahusika tu, lakini pia inaweza ikaleta matatizo kwa wale wanaowazunguka, kwa maana ya watoto wao, jamii inayowazunguka, ndugu zao, halikadhalika hata katika maeneo wanayoishi. Kumjua Mungu kunaweza kumsaidia hata huyu anayetafuta mchumba kuwaengua wanaoigiza kumpenda Mungu hali wakimutafuta. Kijana wa kiume au wa kike anayemfahamu Mungu zaidi, ipo njia Mungu ataingilia katikati kama kuna waigizaji wanakuja kwa namna mbalimbali ili kusudi waweze kumunasa, kumuingiza kwenye mahusiano ambayo baadaye yatakuwa yana mgogoro, yana shida. Kijana muombaji aliye karibu na Mungu atapewa jicho la kuona ni yupi aliye sahihi na yupi asiye sahihi. Ndoa ilianzishwa na Mungu katika bustani ya Edeni na ilithibitishwa na Yesu kuwa muunganiko wa maisha baina ya mwanamume na mwanamke katika ushirika wenye upendo. Gazeti la Sauti Kuu, Juni 11 hadi 17 mwaka 2020, ukurasa wa 11 linazungumza hivyo. Kuingia katika taasisi hii kunahitaji kumtanguliza Mungu sana, tena kwa kiwango kikubwa sana. Najua unajiuliza maswali mengi.
Ya kwamba je, kama niliteleza, nini nifanye? Kaa tulia tunapoendelea na somo hili. Yako majibu ambayo tutaenda kuyajibu tunapoendelea kujifunza somo hili. Twende jambo la pili. Kuingia katika ndoa ni halisi, sio ndoto. Kuingia katika ndoa ni halisi, sio ndoto. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Mambo mawili katika mstari huu. Jambo la kwanza, Mungu alipoamua kuumba mwanamke hakuwa anajaribu. Alikuwa anamaanisha, hakuwa anataka kujaribisha. Sio masuala ya ndoto ndoto kwamba kutakuwa na mwanamke. Hapana, Mungu alimaanisha. Anachukua ubavu, anamtengeneza mwingine kwa mfano wa Adamu. Jambo la pili, akamleta kwa Adamu. Nataka tuone nini? Mungu hakuwa anajaribisha kumleta mwanamke kwa Adamu, bali alimaanisha kwa uhakika. Hakutaka tu kuonyesha kama maonesho maonesho hivi. Unajua ndoa zingine zinakuwa kama ni maonesho. Leo wanakaa wanafunga ndoa za kifahari alafu baadaye wanaachana. Sio masuala ya kujaribu jaribu, sio swala la hisia. Hapa tunazungumzia jambo halisia, sio ndoto. Alitaka na sisi tulichukulie uzito swala hili. Swala la mahusiano sio la maigizo, sio kujaribisha, na wala sio fashion. Eti wala sio kwa sababu ya kwamba umri umeenda unanitupa mkono. Hapana, sio kwa sababu wale wenzangu wote wameoa au wameolewa. Si kwa sababu wadogo zangu au ndugu zangu wote tuliokuwa nao kwenye lika wameoa na kuolewa. Hapana, nataka kwanza tuchukue ule uhalisi. Maana unaweza ukaangalia hao wengine walioingia kwenye ile ndoa, wameuchukua ule uhalisi. Ndio hao wanaoingia baada ya muda mfupi wanaondoka, wanatoka kwenye ile ndoa. Waichukulie uzito wake. Na wapongeza vijana wengi ambao wanachukua muda kutathmini na kuliangalia hili swala. Sio la haraka haraka, sio la ndoto ndoto. Na wanaoingia kindoto na kama maigizo maigizo, baada ya muda si mrefu mambo haya huwa yanabadilika, inakuwa tofauti kabisa. Unatamani watoke kule. Najua una swali kichwani kwamba inakuwaje, na kama niko kwenye mtego huu, niliingia ingia tu kwa ndoto, sikulichukulia sana kiuhalisi kama inavyotakiwa. Katika darasa hili tutatoa majibu kadha wa kadha. Mungu atusaidie sana, kusaidie sana rafiki. Kumbuka ile ahadi ambayo tunayoitoa wakati unapozungumza, unamwambia mwenzi wako siku ile, ulikuwa unamwambia pia Mungu. Kwa ni swala nyeti kabisa, lina uzito wake. Mungu atusaidie sana, akusaidie sana rafiki, kama umetumbukia huko katika wakati mgumu. Tunapokwenda swala la tatu, Mungu akusaidie tuendelee kupata majibu. Jambo la tatu, ndoa inapaswa kufanywa tu kati ya wenzi wanaoshiriki imani moja. Ndoa inapaswa kufanywa tu kati ya wenzi wanaoshiriki imani moja. Fungua na mimi katika kitabu cha Wakorinto sura ya 6 mstari wa 14.
Wakorinto sura ya 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14, Biblia inasema msifungiwe nira, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Yesu anazungumza haya mambo hayawezi kuingiliana. Yesu na Babeli hawezi wakakaa pamoja. Ukiendelea pale chini, hekalu la Mungu, anatoa mfano, anasema hekalu la Mungu na sanamu haviwezi vikakaa pamoja. Yeye anachotaka tukione, tusifanye makosa haya ya kiufundi wakati wa kuingia katika ndoa. Mstari wa 17 anasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Kati ya watu wanaolia machozi leo hii walioko katika ndoa ni wale waliokosea jambo hili, wakaingia wakaoana, wakafunga, wakafungiwa nira zao na watu wasio wa imani ya kwao. Sizungumzie habari ya imani yangu, wewe kwa msingi wa kwako ni bora na inapendeza sana. Ukaoana, ukaingia kwenye mahusiano na mtu aliye wa imani ya kwako, ni shida sana na ni changamoto kubwa sana. Wale ambao hawakukosea hapa wako na amani kabisa katika maisha yao na ndoa zao ziko na amani, hawana changamoto. Zinatokea changamoto, lakini sio swala hili. Hili linasumbua sana. Mashtaka mengi, kesi nyingi na maumivu makubwa walio nayo waumini. Najua unanisikiliza kwa umakini sana, unataka kuelewa nini ambacho Pastor Bukwaya unataka kuzungumza. Nataka kusema hivi, ulikosea na umeingia kwenye mahusiano na mtu asiyekuwa wa imani yako, na sasa unaumia. Nini unachotakiwa kukifanya? Mbingu zinakuangalia na makosa haya uliyafanya, na sasa unataka kuchomoka kule. Mungu aingilie katikati. Hauna sababu yoyote ya kuchomoka, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Na somo hili tunapoendelea, majibu yatakuja, tutaendelea kukujibu taratibu. Mungu akusaidie sana. Fungua macho yako ya kiroho, uendelee kubarikiwa na somo hili. Yesu akusaidie rafiki yangu. Najua changamoto hii uko nayo. Wakati mwenzako anapovuta kwenye imani yako, na wewe unahitaji kuvuta kwenye imani yako baada ya kutambua kwamba tayari umeshatumbukia, umemwacha Yesu. Na wengine umefikia mbali kabisa mpaka kumwacha Yesu. Mungu akurehemu, akusaidie. Na tutakuwa tukiendelea kukuombea rafiki yangu na rafiki zetu wengine ambao mmekuwa mkituma jumbe mbalimbali, ambao mmeingia kwenye mahusiano. Sikulifahamu hili mwanzoni, lakini mahali fulani nikalisema jambo hili. Ipo lisema machozi kwa wengi yakabubujika, na wengi wakawa wanataka kulijua. Kumbe lina mgogoro mzito sana. Mungu alipokuwa analizungumza hili, alitaka tulitambue, tusichukuliane ovyo ovyo. Wewe wa msingi huu umelelewa kwa kanisa hili, umelelewa kwa misingi tofauti, umelelewa kwa utaratibu huu, halafu tena unakwenda kufunga nira na mtu asiyekuwa wa imani ya kwako. Ni makosa ya kiufundi, ni makosa ya kiufundi. Wewe uliyekosea, kaa tulia. Tunapoendelea na somo hili, Mungu akusaidie. Na hakuna andiko mahali popote nililosema kwamba eti mwanamke hana dini. Hakuna. Zamani niliona tu wale ambao wasiokuwa wa imani ya kwangu wanawaleta wakina dada wasiokuwa wa imani yangu. Sasa leo mpaka naona mpaka walio wa imani ya kwangu wanakwenda kule na wenyewe kwa kujichanganya, wanakwenda wanaolewa nje ya misingi ya utaratibu wa kanisa, namna tunavyowalea vijana wetu. Chukueni tahadhari. Na wewe kijana ambaye sasa uko kwenye mgogoro huu, Uko kwenye wanakutafuta, wanakuja wasiokuwa wa imani ya kwako. Chukua hatua, acha. Usije ukaingia kabisa kwenye mtego huu, maana ni hatari sana. Wenzako watakapokuwa wakishangilia na kufurahia ndoa, wewe utakuwa ukilia machozi. Jambo la nne, ndoa inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Ndoa inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 4, Biblia inasema upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Nini anachotaka tukione? Mtume Paulo, una mikiki mikiki. Ndoa ina misukosuko, ina mitikisiko mikubwa. Kwa wale ambao hamujaingia, jiandae, fanya maamuzi ya dhati unapotaka kuingia kwenye ndoa. Ziko changamoto, sio tu hii mambo ya upendo, mahaba, furaha, ndio vina nafasi yake, lakini baada ya hapo au ndani yake, kadri miaka inavyosonga, iko mitikisiko kadha wa kadha. Mlipoanza maisha na mnapoanza maisha, kuna kuwa hakuna shida hiyo, na mtindo wa maisha huwa unakuwa wa kawaida. Lakini sasa panaanza na mtindo ambao unakuwa tofauti, na inaingilia, inaharibu ubongo, unavurugika kwa wanandoa. Kile alichokuwa amekipanga kwa ajili ya mwenzake na kwa ajili ya maendeleo ya familia yao inabadilika. Hayo mamitikisiko, najua uko kwenye matikisiko, mamitikisiko mazito. Mungu akusaidie mama, baba, Mungu akusaidie. Sikiliza, Yesu yuko pamoja na wewe wakati unatafakari maneno haya. Wenda mwenzi wako amekwenda mbali sana na amebadilika namna ambavyo ulikuwa umepanga. Hiyo ni mtikisiko. Mungu akupatie hekima na uweze kumsaidia. Dawa sio kuondoka na kwamba umwacha abaki peke yake. Wengi wamejaribu hili na tutakwenda kulizungumza huko tunapoelekea kwenye somo hili. Dawa sio hiyo. Mungu akusaidie. Ni kwamba wewe ndiye umepangwa kumsaidia huyu rafiki. Mikiki mikiki hii anayoileta huenda ikawa ni dawa kwako, lakini pia ikawa ni msaada kwake. Msaidie, usihame chumba, rudi chumbani kwake. Kwenu chumba hicho ni cha kwenu. Tulipolizungumza hili mahali pengine, moja kati ya nchi tulipokuwa tunazungumza maneno haya, moja akasema, mimi kweli nilikuwa nimechukua maamuzi mbali kabisa, nimekwenda mbali. Huenda wengine hawajui, washiriki hawajui, na ni kweli watu hawajui kwamba umeamua kuchukua maamuzi mazito kwa sababu ya mtikisiko huo, kwa sababu ya mambo haya magumu ya mwenzi wako, na umeamua kwenda mbali. Ni wewe na yeye anafahamu. Mungu akusaidie sana. Nisikilize. Leo dawa tutaizungumza, sio majibu ya kwamba uondoke, kuhama, kuiacha familia, au kuhama kitanda ukaenda sehemu nyingine ukafunga pazia. Si suluhisho. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie. Twende jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano, matatizo ya wanandoa ni vyema wayatatue wenyewe. Nini ambacho nataka tukione hapa? Matatizo yenu myatatue wenyewe. Si salama sana kuwapelekea au kuwaeleza ndugu zenu au wazazi wenu kuhusu mapungufu ya wenzi wenu.
Huenda mwenzako hajui kabila ya kwako. Mmeona watu msiokuwa na lugha moja, unamusema mwenzako kwa ndugu zako, si salama sana. Hekima yako ukiamua kuitumia itasaidia, itawasaidia kwenye mahusiano yenu. Hauna haja ya kuwapelekea wazazi wako, ndugu zako, marafiki zako kuhusu mahusiano ya kwako. Huna haja ya kuwaeleza wengine yale yanayotokea kwako. Usirudi nyuma. Yale uliyokuwa umepanga kuhusu familia ya kwako wewe na mwenzako, yaendeleze. Amekuwa na mapungufu ndio, lakini hayo mapungufu sasa usiyapeleke kule nje. Na huenda si salama sana kila unayemweleza, maana atakuletea formula ya kwake anayoitumia kutatua matatizo yake. Wewe huenda ungetumia hekima ya kwako ingesaidia kurudisha familia yako. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 inasema hivi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na baba yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa wawili, watakuwa mwili mmoja. Sasa unarudi rudi nyumbani, kila mara uko nyumbani kwa wazazi. Huenda na wiki hii ulikuwa umepanga kurudi, kila mwezi unakwenda nyumbani, unarudi rudi nyumbani. Sio mpango wa Mungu. Hebu angalia Adamu na Eva, walirudi wapi? Si hawakurudi, hawakuenda mahali popote. Matatizo ya kwao waliyamaliza wenyewe, maana tayari Mungu alikuwa ameweka mpaka kwao. Tunapoaga kwa wazazi, tunaaga kwa uhakika, hatuagi kwa kuegesha. Tunamaanisha tunaposema tunakwenda kuolewa, hakuna haja ya kurudi nyumbani. Mungu atusaidie, akusaidie rafiki. Unamwacha mke wako muda mrefu, mume wako muda mrefu. Huenda labda ni kwa sababu ya uvivu pia wa mume wako, munakosa chakula, munakosa chakula, halafu baadaye munaenda kule, unaenda kukaa kwa wazazi. Ninalizungumza hili, mwanamume chapa kazi, acha uzembe, fanya kazi kwa ajili ya kuisimamia familia yako, changia chakula, fanya kazi, zunguka, chapa kazi. Adamu hakumrudisha mke wake kwa Mungu. Mungu alitaka hii taasisi iwe iendelezwe na wahusika. Acha kurudirudi nyumbani. Adamu na Eva walisonga mbele, na wewe pia rafiki yangu songa mbele. Mathayo 19 mstari wa 5 akasema, Biblia inasema, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kaa nyumbani na mume wako, mpange pamoja, mambo yakiwa magumu upangeni muyatatue wote wawili na mwenza wako. Sio mambo yanapokuwa magumu unamwacha mwenzako. Jambo la sita, ndoa humwakisi Mungu. Ndoa humwakisi Mungu. Biblia inasema Mathayo sura 19 mstari wa 5 akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Nini anachotaka tukione hapa? Ndoa inamwakisi Mungu. Wakati anaposema hawa sio wawili tena, yale mahusiano yao sio wawili tena, wanakuwa na umoja ndani yao. Anataka tuhusianishe kwamba Mungu yeye na yeye pale kuna umoja wao, wana umoja, wana utatu mtakatifu. Na ndio maana ndoa ni takatifu. Kwa hiyo inaakisi kile alicho nacho Mungu, na ndio maana amewapa nguvu, amewapa uwezo wa kuzaa watoto, wa kuumba, wa kuzalisha kiumbe hai ambacho kinaakisi sura ya Mungu. Nini ambacho nataka nione? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Wako watatu washuhudia wapi? Mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni nini? Ni umoja.
Wako na umoja. Kwa hiyo ndoa ni takatifu, inaakisi utatu mtakatifu, ina Mungu katikati. Na ndio maana tunawashauri rafiki zetu ambao bado hamujafunga ndoa, wewe na mke wako, wewe na mume wako, funga ndoa. Mungu awe katikati ya ndoa yenu na iwe takatifu. Mkae chini ya uongozi wa Mungu, msiendeshe familia kienyeji. Wa Efeso sura ya 6 mstari wa 22, wake wawatii waume zao kama kumtii Bwana wetu. Mume ni kichwa kama kanisa limtiivyo Kristo. Mahusiano haya yajengeke, utii na upendo. Kwa wale ambao mmeshaingia tayari na mko chini ya uongozi wa Mungu, endelezeni kuheshimiana na furaha yenu idumu. Mwanamume, chapa kazi ukimpenda mke wako. Chapa kazi ukimpenda mke wako, pamoja na machangamoto yote. Najua wanawake wakati mwingine wanaleta changamoto. Hauna haja ya kupunguza kiwango chako cha upendo kwa sababu ya kelele zile, kwa sababu ya vurugu zile, kwa sababu ya maneno yale. Mungu akusaidie. Kristo alipojitoa kwa ajili ya kanisa hakupunguza chochote. Hakupunguza upendo wake, pamoja na kwamba kanisa lilimuudhi, pamoja na kwamba Yesu wakati analitafuta kanisa lake ambaye ni mwanamke kiunabii lilimtesa, bado alilipenda. Usipunguze upendo wako kwa mke wako. Mke, mheshimu mume wako, onyesha kumtii, maana maneno yale magumu, uchungu, yanaleta uchungu, yanaleta maumivu, yanamuumiza mwenzi wako wa maisha. Mungu akusaidie sana mama yangu. Acha ule ukali, ukorofi, ungalambe kujionyesha kwamba na wewe ni mwanamke katika mji. Mheshimu mume wako. Roho Mtakatifu awe katikati. Ndoa inaakisi Mungu ndani yake. Jambo la mwisho kwa wazazi wenye watoto, watenge muda wao na kukaa pamoja na watoto wao. Tenga muda. Tungekuwa na muda mwingi wa kulizungumza hili, tungelizungumza, lakini tenga muda. Methali sura 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Rudisha mahusiano yako, weka ushirikiano. Usiwaache watoto wako eti kwamba wanalelewa na mwalimu. Mwalimu sawa, kwamba wanatafuta fedha, kwamba ajira imekubana. Tenga muda wako, hata kama unawapatia vitu vya kuwafurahisha vya kiteknolojia. Hapana, tumia muda wako kuzungumza na watoto wako. David, mkurugenzi wa shirika la Family and Kids, anasema tunadidimiza talanta za watoto pale tunapoacha kutenga muda. Manuscript ile ya mwaka 1898 ukurasa wa 40 anasema wajibu wa baba kwa watoto wake unatakiwa uwe shauku yake ya kwanza. Hautakiwi kuvutwa pembeni kwa sababu tu ya kupata mali au kupata cheo cha juu duniani. Hapana. Adventist Home anazungumza, tenga muda wako na watoto wako. Take a time, set apart a time with your family. Na watoto wako, zungumza nao, tenga muda wa kucheza. Usiache tu ukiendelea kufanya kazi, rafiki yangu, hali mke wako na watoto wako, mume wako na watoto wako, hamujapata nafasi hata mara moja kwa juma. Tengeni muda. FCD Prevention Work anapozungumza kuhusu uraibu wa teknolojia anasema hivi: uraibu wa teknolojia unaweza kutafsiriwa kama kuonja zaka kwa vitendo vya kutazama na kutawaliwa na mwenendo unaohusiana na teknolojia bila kujali matokeo hasi kwa mtumiaji wa teknolojia.
Teknolojia inaondoa mahusiano ya nyumba, lakini pia inaondoa ule uwiano wa kazi za nyumbani. Maana sasa kijana huyu, mtoto huyu hawezi kusaidia kazi za nyumbani wazazi wake, hawezi kusaidia ndugu zake, hawezi kufanya chochote. Yuko tu kwenye mtandao, yuko kwenye television, yuko tu kwenye kompyuta, yuko kwenye simu. Tulete mahusiano, tukate, tupunguze, tuchuje kipi cha familia, kipi cha kuangalia, maana teknolojia imechukua nafasi sana. Kama sio taarifa ya habari, baba anakuja tu anaangalia taarifa ya habari, jicho liko kwenye television, akimaliza anaondoka, anaenda kulala, ameshachoka. Tenga muda rafiki yangu, tenga muda wa kuzungumza na mke wako na watoto wako. Teknolojia isichukue nafasi sana kwenye familia yako. Mwisho kabisa, talaka sio mpango wa Mungu. Maana asilimia 40 mpaka 50 zimehusisha talaka. Watafiti wanapozungumza, ndoa nyingi sana zinahusishwa na talaka. Yako mambo mengi sana yanayosababisha talaka itokee, lakini wengi wanaweka yale mawazo wakati anapofunga ndoa. Akili inahamia kwenye harusi na wala sio kwenye ndoa. Akili yote inahamia kule, maandalizi yote, akili yote inahamia kule na wala sio ndoa. Nini ambacho kitakuwa ndani ya ndoa? Hiyo pia ni changamoto. Changamoto nyingine ni kwamba matarajio yanakuwa ni makubwa sana wanandoa wanapokuwa naingia kwenye ndoa. Haitegemea mali, watoto, mafanikio, na haya yote yanagoma sasa, yanakataa. Sasa kama mwenzi hana chochote, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, watoto waliokuwa wamepangwa hawajaja, mafanikio yale ambayo yalikuwa mmepanga, mkikaa kabla ya kuona mnapanga kwamba tutajenga nyumba, tutafanya hiki, yote yanagoma. Nini kifanyike? Wengi wanaamua kuachana. Lakini kingine kinachosababisha ni kukosa semina. Hamuna mtihani. Na mshukuru mchungaji wangu Beatus Mlozi. Yeye anasema katika gazeti la Sauti Kuu, anasema gazeti la Sauti Kuu lifuatilie. Anaeleza yeye anatoa maswali, mitihani wanafanya. Gazeti la Juni 11 hadi 17 mwaka 2020. Lifuatilie ile gazeti. Yeye anatengeneza maswali. Kabla ya kuingia kwenye ndoa ni vyema mkawatafuta watu kama hawa, wachungaji, washauri. Leo hii makesi yamejaa mengi kwa viongozi wa dini, mahakamani, watu wanataka kuachana, wale wataaluma, wale wanaohusika na masuala ya akili ya wanadamu, wana makesi yamejaa, yamerundikana kwa ajili ya hao watu wanaotaka kuachana, wanaotaka talaka. Maofisa maendeleo wana makesi mengi. Viongozi wa umma wana kesi nyingi. Kwa nini haya yote yamerundikana kwa ajili ya wale wanaotaka kuachana? Mungu akusaidia sana rafiki yangu. Mungu hajaweka mpango wa kwamba watu hawaachane. Mathayo sura 19 mstari wa 7, tusome andiko la mwisho. Mathayo 19 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema akawaambia, wakati Yesu anawajibu Mafarisayo, anasema akawaambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha. Mstari wa 8 anasema akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa nini wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mstari wa 9 anasema, nami nawaambia, hayo ni maelekezo ya Yesu, nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mke isipokuwa kwa sababu ya uasherati akawa mwingine azini, naye amuaye yule aliyeachwa afanye nini? Azini. Anataka tuone hili jambo hili sio la kula wepesi wepesi tu kuachana achana, kuingia na kutoka. Sio rahisi.
Isipokuwa mambo mawili, kifo au uasherati. Wengine pia wanasamehe kwenye swala la uasherati. Unaweza ukasamehe ukamkuta, na nina shuhuda nyingi za washiriki waliofanya hivi. Amemkuta kabisa live, lakini anamwambia achana na tabia hii. Najua ndio yako magonjwa, lakini kaa na mwenzako, musamehe, zungumza na yeye. Yesu wakati anazungumza hili, wale watu wanafunzi wake walimhoji, walishangaa sana, wanasema mambo haya basi, wakanasema basi mambo haya ya mke na mume hayafai, haifai basi kuoa. Ndiyo, ni vigumu sana. Na ndio maana wakati mwingine nafikia pagumu, mwanamume anaposema sasa nataka kuachana, unaamua nataka kuachana, haujafikia, hauko. Yesu anapokamilisha anasema anayeweza kulipokea hili na alipokee. Rafiki yangu, tenga muda wako, usiwaze swala la kuachana. Swala la kuachana linaleta msongo, shinikizo la juu la damu, kujiua. Watu wamekufa kwa sababu ya mataraka haya, uchungu uliopitiliza. Imarisha upendo wako na mwenzi wako. Acha mambo ya kuachana, utasababisha mahusiano yako na yule mwanadamu yawe magumu sana. Mungu akusaidie sana. Inabadilisha furaha. Watu wengi wamebadilisha furaha, wako na amani na wale watu waliopanga nao mipango ya mwanzo. Maubinafsi, mavurugu, maugomvi yametokea. Mungu akusaidie sana. Najua ulikuwa umeamua maamuzi magumu sana na mazito kwa ajili ya yule rafiki yako, kwa ajili ya yule ndugu yako, kwa ajili ya yule mwenzi wako. Mambo mazito magumu muliambizana, maumivu mazito mkaumizana kwa kiasi kikubwa. Roho Mtakatifu aingie katikati akuingilie mama, baba kusaidie, musameheane, musameheane. Mungu akusaidie sana. Tuombe muda huu, tuombe, nikukaribishe, chukua nafasi yako tuombe rafiki yangu. Wewe ukachukua ukapiga magoti, ukasimama kuonyesha heshima kwa Yesu akusaidie. Samehe. Tuombe. Mungu wetu, tunakuja mbele zako. Mama huyu, baba huyu amechukua maamuzi mazito sana, anataka waachane. Yeye Yesu unamuona, yeye na mume wake, yeye na mke wake wanataka kuachana. Patie nafasi ya kusameheana, wasameheane tena. Patie nafasi ya kufungua moyo. Huyu kijana anataka kuingia kwenye ndoa isiyokuwa ya imani na yule na namna alivyofundishwa. Kamsamehe Yesu, kamsamehe kabisa. Haya maamuzi yake hayafai, hayakupendezi wewe. Umemtazama kwa jicho lako la huruma, kamsamehe. Huyu mama hajamsamehe mume wake, amehama, amekwenda katika nyumba nyingine, anamusema vibaya mume wake, anamusema vibaya mke wake. Kawapatie nafasi ya kusameheana. Na masaa haya na wakati huu, Roho wako Mtakatifu akaingilie katikati ndani ya juma hili, akarudishe mawazo yake na wakaanze maisha mapya pamoja na mwenzi wake. Masaa haya na wakati huu, namweka mikononi mwako mtoto wako huyu. Alikuwa ameamua kuchukua mawazo magumu, lakini kwa sababu umemruhusu kusikia somo hili na maamuzi magumu haya aliyokuwa nayo, ayaache kwa Roho wako Mtakatifu ukimsaidia. Endelea kuwa pamoja na yeye wakati huu na wasaa huu, mpatie nafasi ya kusamehe, mpatie nafasi ya kusamehe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina.
Kama nilivyowaita ndugu zangu, baba mkwe pamoja na shangazi, dada zangu pamoja na shemeji zangu, ni kuhusu swala la mke wangu kutokuwa mwaminifu katika swala la ndoa. Leo ni mara ya tatu. Nimefikia kiasi ambacho nimechoka kiakili na siwezi tena kuvumilia.
Ni wanadamu ambao twakosea muda wowote kwa lolote,
Twajikuta Tumegombana
Hata hivi sasa yuko mmoja msiyepatana, mmeapiana, mmekwenda mbali, salamu hakuna, nani ajishushe?
tena, awe tayari kusamehe.
Mmekwenda mbali, tena mbali sana, mmoja ni lazima ashuke.
Mmekwenda mbali, umsamehe, samehe.
Samehe, umsamehe kabisa.
Kaumiza moyo wako, usamehe.
Kaumiza moyo wako, samehe, usamehewe.
Kaumiza moyo wako, usamehe.
Kaumiza moyo wako, samehe, usamehewe. Na mashaka nitaanzaje kushuka chini, mimi chini,
Kushuka chini wakati yeye ndiye kakosa.
Kweli jambo gumu ninakubali, nahitaji ujasiri wa pekee.
Ja
Anza kwa maombi, nguvu upate, ukawe mshindi.
kwa maombi, kumbuka na wewe ulisamehewa, ulisamehewa.
Kumbuka na wewe ulisamehewa pale Goligota.
Samehe, umsamehe.
Samehe, umsamehe kabisa.
Kaumiza moyo wako, usamehe.
Kaumiza moyo wako, samehe, usamehewe.
Kaumiza moyo wako, usamehe.
Kaumiza moyo wako, samehe, usamehewe.
Umsamehe.
Samehe, umsamehe kabisa.
Kaumiza moyo wako, usamehe.
Kaumiza moyo wako, samehe, usamehewe.
Kaumiza moyo wako, usamehe.
Kaumiza moyo wako, samehe, usamehewe.
Kaumiza moyo wako, samehe, usamehe.